Katika mtaa wa Malunga uliopo Halmashauri ya Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mwili wa mwanaume mwenye umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 25 hadi 30 ambaye hajafahamika jina wala makazi amekutwa amefariki dunia katika dimbwi la maji linalotumiwa kwa ajili ya shughuli za bustani. Tukio hilo limetokea leo Julai 31, 2025. Akizungumza na Mwananchi Digital, shuhuda wa tukio hilo Maria Frank amesema aligundua uwepo wa mwili huo baada ya kwenda kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ndipo alipoona kuna mtu kazama ndani.
Naitwa Maria Frank Mkwavi. Nimetoka kwenda kuchota maji, nikafuata nikachota, nikaja nyumbani nikaweka. Nikachukua ndoo zingine kufuata tena. Sasa hiyo nafuata ya pili. Natikisa maji nichote maji masafi, nakutana na mguu. Yaani kila kifanya hivi mara shati. Nikasema hapa huyu si ni mtu. Ndio nikaacha zile ndoo nikaja nakimbia nikaenda kwa maboda pale kuomba msaada. Nikamwambia kuna mtu pale kisimani. Akasema mtu nani? Simjui. Ndio akabidi kwenda nao hapo, ndio akaja tukio halisi likaonekana ndiko hivyo. Jina simfahamu, lakini sura tu ndio naifahamu. Kipindi cha nyuma hapa alikuwa anapika supu hapa. Alikuwa anaenda CDT kule na kazi kule ya kuokota masalia salia ya bidhaa fulani. Viazi, matole, nyanya, vitunguu, ndizi. Baada ya hapo waga anapita hapa anaenda nauza. Juzi alianguka pale kwenye nyasi zile. Alikuwa amelewa, alianguka pale.
Aidha, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akisema uchunguzi unaendelea kugundua chanzo cha kifo chake, ambapo mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Pia amewataka wananchi mkoani humo kufukia mashimo ambayo ni hatarishi.
Katika eneo la Malunga, manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, mtu mwanaume ambaye anakadiriwa kuwa na kati ya miaka 25 mpaka 30, lakini hajafahamika, alikutwa amekufa maji kwenye dimbwi la maji lililokuwa hapo hapo Malunga, karibu na ofisi ya mtendaji, lakini karibu pia na shule ya msingi Malunga. Na katika kufuatilia, timu ya upelelezi ilipokwenda pale iliona kwamba ni dimbwi ambalo mara nyingi watu wa pale, wananchi wanatumia maji yanapojaa ya mvua kutumia kumwagilia bustani bustani. Kwa hiyo mtu huyo inaelekea alipofika pale alidumbukia na akaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo mwili wake ulichukuliwa na kupelekwa kuhifadhiwa kwenye hospitali yetu ya manispaa ya Kahama. Mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea, lakini bado huyu mtu hajafahamika. Bado tunaendelea kuchunguza kwa sababu ni mwili tu umekutwa pale, umedumbukia, umefukia ndani ya maji, hana majeraha yoyote. Kwa hiyo tunasubiri ufanyiwe uchunguzi tujue, je, pengine ni kwa sababu ya suffocation, yani amekunywa maji yaliyomzidi mpaka imepelekea kifo chake. Kwa hiyo tupo tunaendelea na hilo. Wito wangu kwa jamii kwamba yanapokuwepo mashimo aidha ya mchanga, madimbwi ya kuchimbwa, tuwe makini sana kuhakikisha kwamba basi wakati mwingine yanafunikwa, lakini sasa yanapokuwa tena yanatumika kwa matumizi ya binadamu kama hivi sasa, huyu mtu amepita amedumbukia na ameweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kama jamii, si mtendaji kata tu, hapana, wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu swala la ulinzi wa mwananchi ni la kila mtu. Na angeweza kupita hata mtoto, yupo karibu na shule ya msingi. Kwa hiyo ni waombe wa makazi hapo, hata kama kufukiwa lifukiwe, kwa sababu limeshaanza kuleta athari. Lipo karibu na shule ya msingi Malunga, tuna watoto wetu pale wanaweza wakadumbukia. Kwa hili ni jukumu letu sisi pamoja, na sisi jeshi la polisi tutakwenda pale kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kuelimisha, kuzungumza na wananchi, kueleza ukweli kwamba vitu kama hivi basi kwa pamoja tushirikiane. Kama dimbwi sasa linaanza kuleta madhara, ni budi basi lifukiwe.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata updates mbalimbali.